Mungu anaposema wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, Mungu ameifanya Al-Kaaba ni marejeo ya watu wote, ni mahala pa kukusanyikana watu wote kutibu matatizo yao waliyokuwa nayo, lakini vile vile wa amna. Wa amna, nini maana ya wa amna? Je, wa amna maana yake ni kwamba tu Makka, haramu ya Makka ni mahala pa amani? Unapokuwa kuna vita, ukiingia mahala pale huruhusiwi kuuawa wala kushambuliwa. Ndiyo muradi wa amna, amani hiyo peke yake inatosha. Wa amna maana yake ni kwamba mnyama yoyote anayekuwepo pale huruhusiwi kumuua na mti wake hauruhusiwi kuukata. La, ni pana zaidi ya hapo. Wa amna, wa amna, Mungu ameifanya Al-Kaaba ndiyo ofisi ya Waislamu duniani kwenye kuboresha amani ya dunia. Alafu angalia haya maneno ya Mungu ya maajabu kabisa. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna, mush mathabatan lilmuslimina wa amna, mathabatan linnas. Kwa hiyo Waislamu wamewekewa ofisi ambayo ni Al-Kaaba iliyoko Makka kuwafundisha walimwengu na kuwaonyesha walimwengu kwamba sisi Waislamu ndiyo watu tunaowafunzeni amani. Kama nyinyi mnafanya vikao, kama nyinyi siku zote mnalingania amani, sisi tunayo ofisi iliyoko Makka. Ofisi hiyo tunakusanyikana kila mwaka. Moja ya darasa tunazozitoa kwa walimwengu ni darasa ya amani na upendo na maelewano. Na ndiyo maana tunaswali tukiwa Madina nyuma ya imamu mmoja ambaye tunatofautiana naye kimitazamo ya kimadhehebu, lakini marajii wetu wakubwa na maulamaa wetu wakubwa wa Kiislamu wanatoa fatwa kwamba ni haramu kuswali peke yako wakati swala ya jamaa inaswaliwa ndani ya msikiti wa Mtume au msikiti wa Makka. Ni haramu. Umeacha jamaa unaswali peke yako. Kwa nini? Tunataka tuwaonyeshe walimwengu duniani wasiokuwa Waislamu kwamba Makka na Madina ni haraman amina, ni mahala pa kufunza umoja, ni mahala pa kufunza amani, ni mahala pa kufunza mawasiliano mazuri. Yaumu tarwiya, acha yaumu tarwiya, ondoka mwezi 8, ondoka Mina, nenda zako Arafa. Siku ya Arafa tunakusanyika Waislamu wote duniani, madhehebu zote unazozijua wewe, wawe ni Bohra, wawe ni Shia Ithna Asharia, wawe ni Zaidia, wawe ni Dhahiria, wawe ni Shafiia, wawe ni Malikia, wawe ni Hambalia, wawe ni Ibadhia, madhehebu zote za Kiislamu hizi, wawe ni Wahabia, wote wanakusanyika siku ya Arafa mahala pamoja, wote wanamlilia Mungu huyu, wanamlilia Mungu mmoja. Ni darasa tunayowafunza walimwengu, tunawaambia ya kwamba ibada hii Mungu ameijalia ni mahala pa kusomesha amani na umoja na mawasiliano. Kwa hivyo ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuliza kama itakuwa ibada ya hija na mkusanyiko hautoi darasa wa amani kwa walimwengu. Itakuwa ni jambo la kusikitisha kama Mashariki ya Kati pataendelea bado Kuwa na hali ya mapigano yanayoendelea leo hii, ukosefu wa utulivu uliopo Syria, ukosefu wa utulivu ulioko Yemen, ukosefu wa utulivu ulioko Bahrain, ukosefu wa utulivu ulioko Libya, itakuwa hali hii ya kusikitisha, itakuwa bado Waislamu hawajaifanyia kazi aya ya Mungu inayosema ya kwamba ofisi yao hii ya Makka Mungu ameifanya ni mahala pa kuwafunza walimwengu amani na utulivu na usikilizano.